Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnajiuliza kwamba mahusiano kati ya Japhet Zablon pamoja na Jamila Doto yalifikia wapi mpaka kuzaa huyu mtoto nimemwona pichani, lakini ikatokea Japhet hakufanikiwa kumuoa Jamila Doto. Alright? Subscribe then tuendelee. Story mjini inamhusu binti huyu mrembo ambaye alikuwa anaimba Zablon Singers, kwa sasa hivi haimbi, anajitegemea na amekuwa ni solo artist baada ya kutoka Zabron. Na interview zake ukifuatilia vizuri mtandaoni habainishi kabisa kwamba ni kipi ambacho kimemtoa Zabron, you know? Haya, issue ni kwamba walifanikiwa kudate na Zabron, Japhet Zablon kwa muda mrefu kidogo, mpaka kuna watu wakawa wanaamini hawa ni mke na mume, lakini walikuwa bado hawajawahi kutangaza ndoa au kufunga ndoa, ikaja kutokea hiyo, lakini walikuwa katika mahusiano. Hilo hatuwezi tukaficha, ni ukweli ambao haupingiki. Wamekuwa kwenye mahusiano mpaka akapata mtoto huyu hapa, mtoto huyu hapa wakawa wamepata mpaka huyo mtoto, lakini tulikuja tukashtukizwa na taarifa ambazo zilipatikana, tukaona Japhet Zablon ameenda kuposa Same huko Arusha, na ni kitu ambacho kilitrend sana hasa Kenya. Nilifuatilia platform nyingi za Kenya ziliposti kwamba imekuwaje wakati sisi tunafahamu mtu wa Japhet ni Jamila, imekuwaje tena ameenda kumposa huyu Lulu? Media zikaanza kurusha taarifa mbalimbali, wenye umbea wakaongea umbea wao, maswali yakawa mengi. Lakini fahamu mtazamaji kwamba Japhet na Jamila wana mtoto, katoto kapo tena kameshakuwa kakubwa sasa hivi, hakapo, maisha yanaendelea kabisa na hakuna changamoto yoyote, lakini wapo kama wazazi. Yani hapo tunatumia lugha gani? Naweza kutumia ya ni wazazi walezi, kila mtu ameshare blood kwa mtoto, lakini hawako pamoja. Na kwa maelezo ya haraka haraka tuliyoyapata mtandaoni kwa kukusanya taarifa, ni changamoto tu ambazo zinajitokeza kwenye mahusiano, vitu ambavyo Japhet hawezi akaviongea hadharani wala Jamila hawezi akaviongea hadharani, isipokuwa ni siri zao ambazo zipo moyoni. Jamani, mahusiano huwa yana changamoto, na changamoto huwa wanazipata wahusika, watu wawili. Labda itokea kuambia, lakini asipokuambia basi. Hii ileta picha ya utofauti wa performance, utofauti wa kihuduma kabisa. Yaani maana yake tukiwa tunazungumzia hili tusiweke huduma, tunazungumzia maisha, personality. Watu wengi sana ni wanahoji, wanatukana eti oh, mara usabato nini. Kwenye mahusiano jamani, hamnaga usabato, hamnaga Ukristo, hamnaga Uislamu. Na changamoto hazichagui una dini gani, una imani gani. So ikija kutokea changamoto inatokea without to, yani hiyo huwa hailengi kwamba hata kama uwe mpagani, changamoto ipo. Na kwa nini tunasema ni changamoto? Kwa sababu gani? Hatujaona Japhet na muoa Jamila. Tungeona basi ndoa pale, alright? Tungeona ndoa basi ingekuwa good, tusingehoji. Lakini kwa sababu hatujaona ndoa na wana mtoto, basi tunaona kuna changamoto, licha ya kwamba hawajasema, lakini hii imedhihirisha kuna changamoto, japo wao hawajataka kuzungumza ni nini ambacho kimeendelea pale. Hapo walikuwa Wasafi, walikuwa wanatambulisha wimbo ambao wametoa pamoja. Ilikuwa ni mwaka 2022 kama sikosei.
Walikuwa na ukaribu mkubwa sana na naweza nikasema mimi huyu binti alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye Zabron. Alikuwa na ladha yake tu katika uimbaji, ana mashabiki wengi sana, nimeona Kenya huko East Africa na wapi. Maana yake Zabron wao na mfumo mmoja. Anaimba huyu, anaimba huyu, anaimba huyu. Maana yake kila mtu alikuwa na ladha yake kwenye sehemu yake na kila mtu alikuwa anatendea haki sehemu yake. Kwa pengo la Jamila limeonekana Zabron limeshaonekana tayari, kwa sababu ni binti ambaye alikuwa anajituma sana kwenye uimbaji na alikuwa anafanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi haijajulikana sababu ni nini iliyomtoa Zabron, licha kwamba alishawahi kuhojiwa mtandaoni hakuainisha direct reason, lakini mtazamaji unaweza ka guess kafahamu hiyo. Unaweza ka guess hiyo ukaona kwamba kwa nini mahusiano yao yalizima ghafla kama taa, na huyu mwanaume ambaye amempa ujauzito akazalisha, wakawa wamemzaa huyo mtoto, akaenda kuoa kwingine akamwacha yeye. It's so painful. Wadada mnajua hii, hatuwezi kuambia kila kitu. Na mimi nimeitoa hii video ni kwa ajili tu kujaribu kuonyesha mwanga kwamba hapa palikuwa pana shida, na hatuwezi tukamhukumu Japhet, hatuwezi tukamhukumu Jamila, isipokuwa mahusiano jamani ni siri ya watu wawili, ambapo sasa ni mpaka wao wenyewe waamue kupambanua kwamba ila ilikuwa ni hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Wasipopambanua ni hivyo, lakini sisi tunakuwa tunajua kuna changamoto kwa sababu hawako pamoja. Na kama mtu anaweza kawa kivipi, haya, kwa nini Japhet akawa kwingine amwache? Na ni vigumu Mkristo kuwa na wake wawili. No. Mashabiki wa Jamila tunaona mtandaoni wanavyotukana, wanamtukana Japhet. Lakini pia kuna mashabiki wa Japhet wapo wanatukanana na mashabiki wa Jamila. Mimi naona haina haja ya kulumbana kwa sababu hatujui kilichopo ndani. Siri zile za mioyo ya watu hatujui. Mtalumbana, mtatukanana. Na kwa naona kule TikTok na hata Instagram na wapi kwa watu wanatukanana matusi mpaka ya nguoni. Hivi hapo inakuwa ni ushabiki tu au kunakuwa kuna kitu kingine? Maana ambavyo najua mimi haya mambo jamani, mambo ya mahusiano tusijifanye wataalamu sana. Siri ya mtu anaijua mwenyewe kifuani mwake mpaka amue kuiainisha hadharani. Sasa Jamila hajaainisha hadharani, Japhet hajaainisha hadharani, lakini sisi tumeona hapo kuna shida, kwa sababu kwa nini wako pamoja? Na changamoto ambayo imekuja kuonyesha dalili hii kuna shida kati yao ni baada ya Japhet kuoa tu, Jamila akawa ameacha pia hata kuimba Zabron. Mungu ni mwema. Siku ya Jumamosi kama kesho yake Jumapili, Marko anazikwa. Mke wake na Japhet huyu Lulu alijifungua mtoto, katoto kachanga kabisa, bado kachanga sasa hivi. So jamani, tuendelee tu kuombeana kwenye mambo ya huduma. Changamoto zipo, hasa ukiwa star. Jitahidi sana namna ya kuishi maisha matakatifu, kwa sababu usipoangalia, ukiwa ni mwanaume utapita na kila aina ya mwanamke, kwa sababu wanakushobokea mashabiki hivyo. Na ukiwa mwanamke ukawa star, ni rahisi sana kuingia kwenye majaribu, kwa sababu unajikuta unashindwa kutofautisha mapenzi na huduma. Na wengi sana ndio maana wanakuwa wanashindwa hata kuishi na waume zao, kwa sababu wanakuwa hawatofautishi huduma na mapenzi. So nini maoni yako? Drop comment yako na usisahau kusubscribe na kutufollow hapa. Thank you.